Mno. Ndugu zangu ni wana Simba, kila mtu aandae 45,000 yake kwa ajili ya kumiliki hii jezi. Na jezi itazinduliwa usiku, yani around saa 2, saa 3, saa 1 hivi jezi itakuwa imeshazinduliwa. Yani inatakiwa tukiamka asubuhi ya tarehe 27, wewe upo ndani ya jezi yako mpya unapita nayo mtaani. Ndugu zangu waandishi wa habari, mnakosa vitu vingi sana kwa kujifanya mko neutral. Eh? Kwamba nyinyi hamwezi kuvaa jezi za club, mnakosa vitu vingi mno. Nawaambia, vaeni jezi ya Simba, mtanishukuru. Jambo la mwisho, tayari tumeshatangaza mchakato wa pre-order, na katikati hapa tukaona watu wengine na wenyewe wanatangaza pre-order ya jezi ya Simba. Niseme kwa kinywa kipana ya kwamba mwenye haki, mwenye mamlaka, mwenye uwezo wa kutangaza pre-order ya jezi za Simba Sports Club nchini Tanzania ni Jayrutty Investment East African Company pekee. Haruhusiwi mtu yeyote kuandikisha wala kuchukua pre-order. Anayeruhusiwa ni Jayrutty pekee, na tayari mchakato umeshaanza wa kuandikisha pre-order, na niwaambie tu mmiminiko wa wafanyabiashara kuchukua jezi za Simba ama kuweka oda ya jezi za Simba ni mkubwa vibaya mno. Kama bado hujaweka oda yako, basi huu ndio wakati wako wa kuweka oda yako kwa ajili ya jezi. Usisubiri izinduliwe alafu ndo uanze kuiangalia, ila inauzika, ndo uanze kuweka pre-order. Chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Oda yako weka mapema. Dhamana ni mimi hapa nakwambia, jezi ya mwaka huu ni jezi ya kiwango cha hali ya juu mno. Usisubiri uone ndio ufanye maamuzi. Weka hela yako hapo, utakuja kunishukuru kwenye faida utakayoipata. Kwa hiyo yoyote ambaye atabainika anaendesha zoezi la pre-order, sheria iko mikononi, tutamchukulia sheria kulingana na vile ambavyo sisi tutaona inafaa. Unaruhusiwa kuweka pre-order kwa kiwango unachotaka wewe kuanzia pisi 600. Kwa hiyo ukitaka tukupe kontena 3, kontena 4, ni wewe tu na msuli wako, lakini hauruhusiwi kuandikisha pre-order kwa sababu mwenye hiyo haki ni sisi Jayrutty Investment East African Company Limited. Lakini wapo wafanyabiashara hasa wale wadogo wenye mitaji midogo ambao wamekuwa wakitoa maoni yao ya kwamba pre-order mzigo ni mkubwa sana, tushushieni hata tufanye pisi 200, pisi 300. Maoni yao tumeyachukua, tunakwenda kumshauri tajiri Bwana Joseph ambaye ni mkurugenzi wa Jayrutty, akikubali, akiona inafaa ataamua kushusha pre-order. Lakini kwa sasa as it stand, pre-order ni kuanzia pisi 600, na tunafanya hivi kwa sababu tunaweka standard ambayo ni standard ya hadhi ya mwanasimba. Wewe mfanyabiashara, tafuta namna yeyote ya kununua jezi ya Simba. Kama mnaweza kuchanga, changeni, lakini changa na mtu mwaminifu, sio kachanga na mtu mjanja mjanja alafu akachukua akala nyoya. Changa na mtu mwaminifu. Yani fanya chochote unachoweza kufanya, njoo uchukue pisi zako kwa namna ambavyo muuzaji wa jezi ameweka mpangilio huo. La mwisho ni ambao nilisahau, kwenye usiku wetu wa Superdome pale Masaki tutakuwa na matukio mengi as I mentioned, lakini tutakwenda kuipata historia ya Simba Sports Club ya mwaka 1979.
Na tumemchukua gwiji la habari Mzee Tido Mhando kwa ajili ya kuja kutusimulia nini kilitokea, kitu gani kilikuwepo mwaka 1979, yeye akiwa mwandishi mdogo kama ninyi hivi, Simba Sports Club ikicheza mechi na Mufulira Wanderers, tukafa goli 4 shamba la bibi, uwanja Uhuru, tukaenda Zambia tukapindua matokeo, tukampiga mtu bao 5-0. Historia hiyo kuanzia mechi ya hapa nyumbani ambayo Tido Mhando ndio alikuwa Baraka Mpenja wa hiyo mechi, yani alikuwa commentator, alikuwa commentator wa hiyo mechi kupitia Radio Tanzania mpaka mechi ya mwisho. Tutakwenda kuipata hiyo historia pale ukumbini, na tunafanya hivi kwa ajili ya kuwarithisha nyinyi vijana wadogo mambo makubwa ambayo Simba Sports Club amewahi kuyafanya hapa barani Afrika. Kwa hiyo kutakuwa kuna hiyo hadithi ikihadithiwa pale ukumbini kwa ajili ya kuwaburudisha wana Simba Sports Club. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, mimi nimefikia tamati. Kama kutakuwa kuna maswali, kama